Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Kwa neema yake Mungu, siku ya leo tena ya Jumapili tarehe 7, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 9, tunaendelea na somo letu ambalo tunajifunza kuhusu ufalme wa Mungu. Leo ikiwa ni sehemu ya 5. Kama nilivyotangulia kusema ni somo pana sana, lakini tutafika pale ambapo Mungu ataniwezesha kufika. Na nilitangulia kusema kwamba kwa wale wanaohitaji zaidi, tuna kitabu pia ambacho kimeandikwa kufundisha somo hili la ufalme wa Mungu kwa upana zaidi. Katika sehemu ya 5 kuhusu ufalme wa Mungu, leo ninakwenda kuzungumzia mamlaka. Tunafahamu kwamba hakuna ufalme usio na mamlaka. Tunaposema ufalme, narudia tena kusisitiza kwamba ufalme ni neno lililotumika siku za nyuma sana. Leo ukizungumza habari ya ufalme wengi hawaelewi. Ndio maana wengi unaposema ufalme uko mbinguni wanadanganyika kirahisi, kwa sababu hawaujui ufalme. Leo watu wanajua serikali. Ninapozungumza juu ya ufalme wa Mungu, tunazungumzia serikali ya Mungu, utawala wa Mungu ambao ni wa kiroho. Hakuna ufalme usio na mamlaka. Hakuna serikali isiyo na mamlaka. La sivyo hiyo serikali haitasimama. Nguvu ya serikali, nguvu ya ufalme, nguvu ya utawala inaonekana katika mamlaka yake. Na sisi kama kanisa, kama Wakristo, tunamheshimu mfalme wetu Mungu kwa sababu ya mamlaka yake. Mungu anatawala, Mungu ana mamlaka. Tukianza na neno la Yesu mwenyewe katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 18, baada ya kufufuka kwake. Mathayo 28 mstari wa 18, maneno aliyoyasema Yesu baada ya kufufuka kwake. Alisema hivi, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Yesu ni mwenye mamlaka. Huwezi kuwa mtawala, huwezi kuwa bwana, huwezi kuwa mfalme bila kuwa na mamlaka. Wafalme wa dunia, rais wa dunia wana mamlaka. Akisema neno ni lazima utii, ukipingana utapata shida. Wenye mamlaka katika dunia, Biblia imetuambia katika kitabu cha Warumi 13, tuwatii wenye mamlaka. Tutii wenye mamlaka, maana mamlaka wamepewa kutawala nchi, wamepewa na Mungu. Kwa hiyo wana mamlaka. Wakati mwingine wameongea maneno yasiyo na maana kabisa. Viongozi, watawala wameongea mambo yasiyo na maana kabisa, lakini bado tumelazimika kutii, kuheshimu, kwa sababu wana mamlaka. Hakuna ubishi. Ukimwondolea kiongozi mamlaka yake, basi hana nguvu tena. Nikupe mfano, ukienda barabarani unamkuta askari, tunazoea kuwaita matrafiki. Anaweza kuwa mdogo sana, anaweza kuwa binti wa kike, lakini anayo mamlaka, amepewa mamlaka. Anasimamisha magari makubwa akiwa katikati ya barabara, Magari wanashika breki, wanabadili gia kwa haraka na kushika breki na kusimama, kwa sababu mbele yao yuko mwenye mamlaka, amenyosha mkono, ametoa ishara kwamba simama. Huwezi kuwa kiongozi bila mamlaka. Unakuwa mfalme ana mamlaka, na mamlaka yake anayagawa kwa wale wasaidizi wanaosimamia sekta mbalimbali katika nchi. Wamepewa mamlaka. Mamlaka inatoka juu kwa mtawala mkuu. Usimuone yule binti barabarani ni mdogo, amepewa mamlaka. Nenda ofisi za serikali, za wilaya, za mikoa, nenda mahali popote, wale waliosimamia wamepewa mamlaka. Mamlaka inatoka juu. Huo ndio ufalme. Katika ufalme wa kiroho, Yesu anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Mamlaka ya nini? Mamlaka ya nini? Ana mamlaka kwa sababu ni mfalme. Anayo mamlaka kwa sababu ni mfalme. Unabii wote ulisema yeye ni mfalme wa amani. Yesu alizaliwa kuja duniani kuwa mfalme wa amani, mwenye nguvu. Yesu anaposema nimepewa mamlaka, mamlaka yanamwendea mfalme, na mfalme hawezi kutawala peke yake, anagawa mamlaka, anagawa mamlaka. Ndio maana nchi inaendeshwa na mamlaka kwenye sekta mbalimbali, wizara mbalimbali, naona taasisi mbalimbali. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote. Mamlaka ya nini? Ni kwa sababu ni mfalme na ufalme wake upo. Huwezi kuwa na mamlaka wakati huna ufalme. Na mamlaka yake anayagawa kwa kanisa, ametugawia katika kulijenga kanisa. Mathayo 16 alisema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Na wapa funguo, nakupa Petro funguo. Funguo ni injili ya mamlaka, kufunga na kufungua. Tumepewa mamlaka, tumegawiwa mamlaka na Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mfalme na sisi tunatawala pamoja naye chini ya ufalme wake. Sisi ni watawala. Kwa nini upewe mamlaka wakati huna utawala? Utapewaje mamlaka wakati huna utawala? Kuwa na mamlaka maana yake wewe ni mtawala. Unapomuona mkuu wa wilaya anayo mamlaka, unapomuona afisa mtendaji anayo mamlaka, unapomuona hata mtendaji wa kijiji anayo mamlaka, wa mkoa na mahali popote, hata askari anayo mamlaka. Yale mamlaka amepewa kutoka juu, anasaidia ufalme, anasaidia utawala uliopo, anatawala pamoja na mkuu. Hebu jaribu kuingilia wewe usiyepewa hiyo nafasi, kama unaweza kutumia mamlaka yako yakasikilizwa. Sisi tumepewa mamlaka na Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni mfalme, anatawala, ametugawiwa mamlaka kutawala pamoja naye. Wakristo wengi wamejivuna kwa kutumia mamlaka ya Yesu Kristo, wengine wametumia vibaya, lakini utashangaa kwamba wanakataa kwamba Yesu sio mfalme sasa. Wanasema Yesu atatawala baadaye atakapokuja. Sasa hivi ufalme wake bado, atakuja kutawala miaka 1000 baadaye. Sasa nawauliza, mamlaka mlionayo ni ya nini? Mamlaka alionayo Yesu Kristo ni ya nini kama sio mfalme, kama sio mtawala? Anayo mamlaka ya nini?
Kwa nini asianze kuonyesha mamlaka yake atakapokuwa mtawala? Kama sasa sio mfalme, kama wewe mhubiri, kama wewe mchungaji sio mtawala leo, hayo mamlaka umeyapata ili uyafanyie nini? Mamlaka ya nini kama wewe sio mfalme pamoja na Yesu? Ufalme unakwenda pamoja na mamlaka. Katika kitabu cha Luka, kabla sijaenda Luka, labda nisome Mathayo 7:29. Mathayo 7 mstari ule wa 29, tunakuta maneno haya yanasema hivi, 7:29: kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama mwandishi wao. Yesu alikuwa na amri. Yesu alikuwa na mamlaka. Ukisoma katika Biblia, neno hili amri na mamlaka linakwenda kwa kubadilishana. Hata ukilinganisha Biblia lugha mbalimbali, labda Kiswahili, niseme Kiswahili na Kiingereza, utakuta kuna maeneo mengine neno limetumika kwa Kiswahili mamlaka, kwa Kiingereza limetumia amri. Kuna maeneo mengine ukienda kwenye Kiingereza limetumia mamlaka, kwenye Kiswahili limetumia amri. Kuna maneno ambayo yamekuwa yakibadilishana, mamlaka, amri na enzi. Kwa hiyo maneno haya yanatumika yote, yanamwendea mfalme, yanamwendea mtawala. Amri, mamlaka, enzi. Utaona enzi inatumika kwa watumishi wa Mungu, enzi inatumika kwa Yesu Kristo, amri pia, mamlaka pia. Hapa Yesu alipofundisha, alifundisha akiwa na amri, akiwa na mamlaka. Kiswahili kimetumia neno amri, wakati Biblia ya Kiingereza imetumia neno mamlaka. Alifundisha kwa amri. Marko 3:15, Marko 3:15, kuna maneno haya yanasema, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Mstari wa 14, akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye na awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Wakati tafsiri nyingine zinasema wawe na mamlaka ya kutoa pepo. Kwa hiyo aliwatuma na kuwapa amri, aliwatuma na kuwapa mamlaka. Na sisi tumetumwa na kupewa amri, tumetumwa na kupewa mamlaka. Mamlaka unaiyapataje? Unaiyapata kwa mfalme, kwa mwenye amri, kwa sababu na wewe unakuwa na amri chini yake. Mungu ni mwenye amri kwa sababu yeye ni mfalme na sisi ni wafalme, ni watawala chini yake, kwa sababu ufalme wake upo sasa, tunatumika katika ufalme wake. Watu bado wamedanganyika, wanasema Yesu atakuja kuwa mfalme baadaye, Yesu atakuja kutawala miaka 1000 duniani. Sasa hivi sio mfalme, wanausubiri ufalme wake, lakini mamlaka wanayatumia. Mamlaka ya ufalme wanayatumia leo, ila ufalme wanasema bado. Je, Yesu atakuwa mfalme na mamlaka leo, alafu baadaye tena atakuwa na ufalme mwingine na mamlaka mengine? Nataka nikuthibitishie Kwamba kuna mafundisho yaliyopotosha watu na kanisa, wanategemea vitu ambavyo havipo. Yesu hatakuja kuwa mfalme, Yesu atakuja kuhukumu, lakini leo ni mfalme, leo anatawala pamoja na watumishi wake, ni watawala. Wakati Ufunuo inasema wakatawala miaka 1000, kanisa linatawala miaka 1000 isiyojulikana. Sasa hivi tuko ndani ya kipindi cha 1000, tunatawala, tunatawala, tumepewa amri, tumepewa mamlaka. Ufalme ndio unaokuwa na mamlaka. Pasipo na ufalme hakuna mamlaka. Luka 10. Luka 10 mstari wa 19. Luka 10 mstari wa 19. Tunasoma maneno haya. Tazama, nimewapa amri. Kama niliyosema, nimekuwa na tafsiri nyingi ziko hapa. Nyingine zinasema nimewapa mamlaka, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Wale wanaotumika chini ya rais hawaogopi kitu. Si wana amri, si wana mamlaka kutoka juu. Sisi tunaomtumikia Mungu hatuogopi kitu. Kwa nini? Tumepewa amri, tumepewa mamlaka, mamlaka juu ya shetani, mamlaka juu ya mapepo, mamlaka juu ya magonjwa, mamlaka juu ya mauti, mamlaka juu ya nguvu za giza. Kwa nini tumepewa mamlaka? Tumepewa na mfalme, na sisi ni wafalme. Kwa nini? Kwa sababu tunatawala pamoja naye. Ufalme wake upo sasa, tunauendesha sasa katika dunia. Ndio maana tunapewa mamlaka, ndio maana tumepewa ufalme. Katika Efeso 3:10, Waefeso sura ya 3 mstari wa 10, kuna maneno haya yanasema, ili sasa, labda nisome kuanzia mstari wa 9, na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo. Kuna madaraka katika ufalme, kuna madaraka ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Mstari wa 10, ili sasa kwa wakati huu kwa njia ya kanisa, kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa njia ya kanisa, falme na mamlaka vijulikane katika ulimwengu wa roho. Ufalme wa Yesu ni wa ulimwengu wa kiroho, sio ulimwengu wa kimwili. Wala Yesu hata kuja kutawala ulimwengu wa kimwili, anatawala sasa. Sisi ni watawala pamoja naye. Tunapohubiri Injili, tunatangaza ufalme wa Yesu, tunatangaza kazi ya Yesu, tunatangaza mamlaka ya Yesu. Utawala upo sasa. Tunavunja ufalme wa shetani. Shetani ana ufalme wake. Kazi yetu ni kushindana na ufalme wa shetani, kuvunja kwa maombi, kwa neno, kwa mamlaka, ili Yesu asimame kama mfalme na dunia yote imjue kwamba yeye ni mfalme. Lakini kama tunasema Yesu atakuja kuwa mfalme hapo baadaye, tunapunguza nguvu ya ufalme wa Mungu. Alafu wakati huo wewe utakuwa unafanya nini? Anasema ndio utatawala. Utatawalaje mwisho wa dunia? Utatawalaje wakati dunia imekwisha? Unatawalaje? Tunatawala sasa. Mungu anatawala kwa njia ya kanisa. Katika Korintho ya pili sura ya 10, Wakorintho wa pili, Wakorintho Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari ule wa 8 tunapata maneno haya. Mstari wa 8, Korintho ya pili sura ya 10 mstari wa 8, maneno yanasema, maana nijapo jisifu zaidi, maana nijapo jisifu zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu, nijapo jisifu zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu tuliyopewa na Bwana, tupate kuwajenga wala si kuangusha. Sitatahayarika, kwa kuwa ninayo mamlaka niliyopewa, sitatahayarika. Kwa nini ametupa mamlaka? Kwa sababu yeye yuko katika mamlaka, yeye yuko katika control, anamiliki ufalme wake uliopo sasa. Watumishi wengi wanamtumikia Mungu lakini hawajui kwamba ni watawala. Watumishi wengi wanamtumikia Mungu hawajui kwamba wapo katika ufalme, wapo katika utawala wa Yesu Kristo, wanausubiri utawala mwingine. Huo ni uongo wa shetani. Ndio maana wametumika kwa hofu na mashaka na kutokujua na kukisia kisia mambo. Wanatumika hawajui. Korintho ya kwanza sura ya 4 mstari ule wa kwanza inasema watu wote watuhesabu kwamba sisi ni watumishi wa Kristo. Unatumika wapi? Unatumika katika ufalme. Unatumika katika ufalme wa Mungu. Dunia itujue sisi ni watumishi wa Kristo. Tunatumika katika ufalme. Ndivyo Biblia inavyotuonyesha, ndivyo inavyotuambia. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, Ufunuo sura ya 12, sura ambayo watu wanaipotosha, wanasema inamhusu shetani alipofukuzwa mbinguni. Huu ni uongo wa shetani, uongo wa shetani. Yohana hakuelezea habari za kufukuzwa kwa shetani mbinguni wakati shetani yuko miaka yote tangu kuumbwa kwa dunia, shetani yupo. Sura ya 12 mstari wa 7 na kuendelea ni ufunuo wa Yohana kuhusu vita vya kiroho. Anatumia neno vita mbinguni. Tafsiri ya vita mbinguni, vita vya kiroho vilivyofanyika msalabani kati ya Yesu na shetani. Yesu kwa kuwa alivaa mwili, watu walikuwa wanamuona. Shetani hakuvaa mwili, watu walikuwa hawamuoni. Lakini pale watu walikuwa wanaona matendo ya nje, lakini katika ulimwengu wa kiroho ilikuwa ni vita kali kati ya shetani na Yesu. Na watu walimuona kama Yesu ameshindwa, kwa sababu walikuwa wanaangalia mwili, anavyovuja damu, anavyopigwa nje katika mwili, lakini katika roho shetani ndiye alikuwa anapigwa, shetani ndiye alikuwa amesulubiwa, shetani ndiye alikuwa anavunjwa pale msalabani. Baada ya vita ile kuisha, Yesu akashinda. Katika mwili watu waliona Yesu ameshindwa, maana amekufa, lakini katika roho, ulimwengu wa kiroho usioonekana, shetani ndipo aliposhindwa, ndipo alipomalizika nguvu zake na uwezo wake. Baada ya kumshinda, ule mstari wa 10, tangazo likatokea. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, mbinguni katika ulimwengu wa kiroho, sauti ilisikika ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Ndipo ufalme ulipoanza, ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo. Mamlaka yamekuja, ufalme umekuja. Huwezi kutenganisha ufalme na mamlaka. Hatuwezi kuwa na mamlaka ufalme haupo. Mamlaka ya nini?
Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo shida ambayo tunayo ndani ya kanisa, shetani anavyojaribu kulipotosha kanisa, wanangojea, wanategemea kuja kwa ufalme miaka 1000 Yesu atawale duniani, alafu nao watawale pamoja naye. Sijui watafanya kazi gani, sijui watakuwa, maana akili zao zinaangalia utawala wa dunia jinsi ulivyo. Lakini kumbe Yesu alisema kwamba ufalme wake sio wa dunia hii, sio wa hapa, ni wa kiroho. Na sisi ametuweka ili tutawale pamoja naye. Katika Injili ya Luka sura ya 22, Yesu aliwaambia wale wanafunzi wake, ile Luka 22 mstari ule wa 28, 22, 28, anasema nami nawawekea ninyi ufalme. Yesu anawawekea wanafunzi wake ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu. Leo tumewekewa ufalme, tule na kunywa katika ufalme wa Mungu. Sio vyakula vya mwili, ni kiroho, baraka za kiroho, mamlaka ya kiroho. Tushinde, tuharibu ufalme wa shetani, ndio kazi tumepewa. Katika Efeso sura ya 6 mstari wa 10 anasema vaeni silaha mpate kushindana na mamlaka ya ufalme wa giza. Ufalme wa giza nao una mamlaka yake. Sisi tumepewa kuvunja, tunapewa silaha. Silaha za nini? Silaha za kupigana. Hatuwezi kuwa na silaha wakati hatuna ufalme. Hatuwezi kuwa na silaha wakati hatuna utawala. Tumepewa silaha za kushindana na ufalme wa giza kwa sababu sisi ni wafalme, sisi ni watawala. Watu wanaotegemea ufalme wataukuta mbinguni. Wanaishi kizembe, wanaishi kidunia, wanaishi kidunia, hawajui kwamba Mungu anawategemea wawe watawala, wautangaze ufalme wa Mungu, waombe ufalme uje. Kila siku tunataka ufalme uonekane kwetu, uje, dunia ijue kwamba kuna ufalme, waasi wajue ufalme upo, shetani ajue ufalme upo. Wakati matendo ya ufalme, matendo ya utawala yanajulikana, na watakaoyatangaza ni sisi tulio watumishi wake, kunyenyekea chini ya mtawala mkuu ambaye ni Yesu Kristo, anayetugawia nguvu na vipawa na karama na mafunuo, ili tuutangaze, tuseme kweli ya ufalme, watu wajue kwamba Mungu yupo, anatawala leo, sio atatawala baadaye. Hilo tu. Shetani amefanikiwa na kudhoofisha ufalme wa Mungu kwa kudanganya, na kwa sababu hawajui kwamba wanatawala chini ya ufalme wa Yesu, wanajitwalia mamlaka yao, wanajitwalia sifa zao, wanaharibu ufalme wa Mungu, wanachukua utukufu wa Mungu, wanatumia jina la Mungu isivyostahili. Mungu atahukumu. Mungu atahukumu. Mungu ni mvumilivu sana. Tumewekwa kama watumishi wasio na faida. Bwana atukuzwe, kanisa lake liende mbele, sisi tukiwa watumishi wake. Watu wameinuka kutangaza majina yao, sifa zao, ufalme wao, manufaa yao, sio Yesu Kristo tena. Hata majina yao sio Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Yesu eti bado, eti ufalme wa Yesu bado utakuja. Kwa hiyo wanatangaza falme zao, wahubiri, maaskofu, mitume, manabii wanatangaza majina yao, wanatangaza ufalme wao. Ufalme wa Yesu unapotea, ufalme wao unainuka. Jina la Yesu linashuka, majina yao yanapanda. Yohana alisema, heri mimi nipungue, lakini anayekuja Yesu Kristo apande, maana ndiye mwenye ufalme. Na Yesu hatampa utukufu mtu mwingine Utukufu utabaki kuwa ni wa kwake. Tupo tunaendelea na maasi yanaendelea, ni kwa sababu Mungu ni mvumilivu. Mungu ni mvumilivu, hana hasira, hakurupuki, ni Mungu wa mipango. Lakini nataka nikwambie, ufalme wa Mungu upo. Ufalme wa Mungu ni wa kiroho, ufalme wa mbinguni. Tafsiri tu neno ufalme wa mbinguni, tafsiri yake ni ufalme wa kiroho, ufalme usioonekana kwa macho ya nyama. Hatutawali kwa nguvu za mwili, tunatawala kwa nguvu za kiroho. Ndio maana unaitwa ufalme wa kiroho, unaitwa ufalme wa mbinguni. Umetoka kwa Mungu na sisi tumeteuliwa kwa wafalme katika dunia, tukifanya kazi pamoja naye. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, Ufunuo sura ya kwanza, Ufunuo sura ya kwanza ule mstari wa 6, nisome kuanzia mstari wa 5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia. Watu wengi wanasimamia wafalme wa dunia ni hao wanaotawala nchi, lakini Yesu ni mkuu wa wafalme wa dunia. Wafalme wa dunia ni wale wanaomtumikia, wanaotumika kwa ajili yake. Yesu anapoitwa Bwana wa mabwana, mabwana ni wale wanaotumika chini yake. Yesu anapoitwa mfalme wa wafalme, wafalme ni wale wanaotumika chini yake. Labda nikudhihirishie, nitakuonyesha zaidi maandiko kuhusu jambo hili. Anasema ni mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Mstari wa 6, na kutufanya kuwa ufalme. Ametufanya sisi tuwe ufalme. Kanisa ni ufalme wa Mungu. Sisi ni ufalme wa Mungu. Biblia inapozungumza habari ya ufalme, kanisa ndilo ufalme. Ametufanya sisi tuwe ndio ufalme wake duniani. Tunapocheza cheza, tunacheza cheza na kanisa, hatujui ni nini. Ufalme ni kanisa. Ametufanya tuwe ufalme, tuwe makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele. Sisi ni wafalme. Katika sura ya 5 ya Ufunuo, sura ya 5 ya Ufunuo ule mstari wa 10, nisome kuanzia mstari wa 9. Na waimba wimbo mpya wakisema, ni nani hao waliokombolewa? Waliokombolewa na Yesu Kristo ndio wanaoimba wimbo, wala hawako mbinguni, wapo katika ulimwengu wa kiroho duniani. Wanaimba, wanamwimbia Mungu, wanasema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake ambazo zilifungwa na Agano la Kale. Agano Jipya limezifungua na mihuri yake imefunguliwa. Kwa kuwa ulichinjwa. Ni nani huyo? Ni Yesu. Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Amejinunulia watu kutoka kila kabila, kila lugha, kila jamaa, kila taifa. Kwa nini anawanunua? Kwa nini amewanunua? Ili awafanye kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. Nao amewaweka wanamiliki juu ya nchi. Katika somo lililopita nilieleza jambo hili. Yesu, kwa nini alikuja Yesu duniani? Kweli Wengi wanasema, tunasema ni rahisi, Yesu alikuja ili kutukomboa. Atukomboe tufanyeje? Baada ya kutukomboa tufanye nini? Nilieleza nikasema, anapotukomboa alitukomboa ili tufanyeje? Alikuja kutukomboa, alikuja kutununua ili ajipatie watu watakaoendesha serikali yake, watakaoendesha ufalme wake. Ndio maana ya kutununua. Hakutununua na kutuacha. Tulisoma andiko lingine, Yesu alisema nimewachagua katika dunia, ninyi sio wa ulimwengu, ila nimewachagua katika ulimwengu. Tukajifunza baada ya kutuchagua, ametutoa katika chombo kile kibaya, ametuhamisha, ametuweka wapi? Ametuweka kwenye chombo kingine. Ametutoa katika ufalme wa dunia, ametuweka kwenye ufalme wake. Hapa anasemaje? Anasema alitununua kutoka kila kabila, kila lugha, kila taifa, kila jamaa, na kutufanya kuwa ufalme kwa Mungu, na ametuweka tumiliki juu ya nchi. Wewe unasema ufalme haupo, ufalme utakuja. Miaka 1000 inayosemwa na Ufunuo sura ya 20 ndio kipindi hiki tunachotawala kwa mamlaka ya Yesu. Kwa sababu kanisa halijui, wahubiri hawajui, watumishi hawajui, ndio maana ufalme wa Mungu hauonekani, hauonekani. Na wanaendelea kuhubiri kwamba Yesu atakuja kutawala. Hawajui kwamba ni watawala. Tumeshusha nguvu za Mungu, tumedhoofisha ufalme wa Yesu Kristo, na Yesu anavumilia tu, anatungojea. Mamlaka uliopewa ulipewa uyafanyie nini? Huwezi kuwa na mamlaka wakati huna ufalme. Huwezi kuwa na mamlaka wakati hutawali. Anayepewa mamlaka ni yule anayetawala. Mamlaka tuliyonayo, tumepewa mamlaka juu ya dunia, juu ya nguvu za giza, juu ya ufalme wa shetani, kwa sababu tunao ufalme. Tumepewa juu ya wagonjwa, juu ya mapepo, kwa sababu tuko kwenye ufalme. Tunapambana na ufalme mwingine ulio wa giza, ulio wa shetani. Na tumeambiwa tuombe kila siku, ufalme uje, ufalme uje. Manake nguvu za Mungu zidhihirike kila siku, kila wakati, kila wakati tunapoendelea kutangaza ufalme uendelee kuja, uendelee kuonekana, watu wajue kwamba tuko ndani ya ufalme. Watu hawajui, hawajui. Kitu kibaya ni kwamba hata wahubiri hawajui, hata wachungaji nao hawajui. Sasa ufalme wa Mungu utatawalaje? Utamilikije? Atatamalaki kwa namna gani? Mungu atuhurumie. Ufalme wa Mungu, sisi ni watawala, tunamiliki katika nchi, tunamiliki katika nchi. Amewapa, ametupa ufalme tumiliki. Kitabu cha Petro ya kwanza, Petro ya kwanza sura ya pili, Petro ya kwanza sura ya pili ule mstari wa 9 unasema, bali ninyi ni nani hawa? Petro anawaandikia waliomwamini Yesu Kristo, wanaomtumikia Yesu Kristo. Anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Tumekuwa makuhani wa kifalme, taifa takatifu. Kanisa linaitwa taifa takatifu. Agano la Kale taifa ilikuwa Israeli. Agano Jipya kanisa ndilo taifa. Watu wa miliki ya Mungu, wanaomilikiwa na Mungu, ili mpate kuzitangaza fadhili zake. Yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ametutoa kule, ametuleta hapa tuzitangaze fadhili zake, tutangaze ufalme wake, tutangaze mamlaka yake. Na sisi tumepewa mamlaka hayo kwa sababu tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ujulikane katika dunia. Lakini watangazaji wa ufalme wamesahau. Watangazaji wa ufalme wamepotoshwa, wamedanganywa. Na shetani anafanya kazi usiku na mchana kulidanganya kanisa lisijue kwamba kuna ufalme.
Anaambia ufalme mtaukuta mbinguni. Si unaona Biblia imesema ufalme wa mbinguni uko huko mbinguni mnakokwenda ndio mtakukuta. Na kuambia mbinguni huendi, hakuna mbinguni mahali kunakoitwa mbinguni kumejitenga kama mji. Mbingu ni kiroho. Mungu yuko hapa, ufalme uko hapa, utumishi wetu uko hapa. Ni lazima ushindi wetu upatikane hapa. Ndio maana Yesu alikuja katika ulimwengu akavaa mwili ili ajitoe katika dunia hii, avunje kazi zote katika dunia hii, maana vita vyote vipo katika dunia hii na ufalme uko katika dunia hii. Alitukabidhi mamlaka akaondoka, ametuachia tutende kazi katika dunia hii, tutangaze ufalme wa Mungu. Huko mbele unakokwenda ukujui, umedanganywa tu. Mwisho wa kazi hutatawala, mwisho wa kazi hutafanya kitu chochote, hutafanya kitu. Ni sasa. Huu ndio ufalme. Somo la ufalme limeeleweka vibaya. Katika Kolosai sura ya kwanza mstari wa 16, nisome Kolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Maneno yanasema hivi, 16: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Yeye ndiyo mwenye mamlaka. Katika Efeso 1:21, Efeso 1:21, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Yeye yuko juu ya vitu vyote, ndio maana ametukabidhi. Mstari wa 22 unasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Ametawala vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Yesu anakamilikaje juu ya kanisa lisilojua wajibu wake, juu ya watumishi wasiojua wajibu wake? Yesu anakamilishwaje juu ya watu wasiojua? Sura ya pili mstari wa kwanza hiyo ya Efeso. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Jambo hili tulikuwa kwenye ufalme mwingine. Bwana alitutoa huko kwenye ufalme kwa kumfuata, tulikuwa tunamfuata mfalme wa uweza wa anga. Leo tuna mfalme wa dunia yote, mfalme wa kiroho. Ametuinua tutawale pamoja na yeye. Ndugu, nataka ujue, jifunze vizuri juu ya ufalme. Usienende duniani kama mtu wa kawaida. Mtu aliye mfalme anajiheshimu. Anayeendesha ufalme anajiheshimu. Kwa maneno yake anajiheshimu, kwa kazi zake anajiheshimu, kwa maisha yake anajiheshimu, akijua kwamba mimi ninatawala. Sio kwa faida yako, ni kwa faida ya serikali yako, kwa faida ya yule aliyekuweka. Leo watumishi wengi hawajui kama wamewekwa na Yesu kuongoza serikali yake. Wanafikiri wanaongoza serikali zao, utawala wao, miliki zao, faida zao, majina yao. Mpaka kanisa linadhalilika, limekosa nguvu kwa sababu ya watumishi wasiojua wajibu wao. Mungu atusaidie sana. Ufalme unasemwa sana. Sisi Tunajenga ufalme, hatujengi sisi. Biblia inaposema tuko katika kujenga mwili wa Kristo, sisi tunaendesha. Aliyeanzisha ufalme na kujenga ni Yesu mwenyewe. Yesu ndiye aliyeujenga ufalme, sisi tunauendesha. Tumepewa kazi ya kuendesha. Serikali inaendeshwa na mipango, inaendeshwa na fedha, inaendeshwa na uchumi, inaendeshwa ili ipanuke, ufalme uenee. Lakini ndani ya ufalme, kwa sababu watu hawajui, kanisa limekaliwa na wafisadi, limekaliwa na watu wasio na uchungu na kanisa. Wana uchungu na matumbo yao, wana uchungu na maisha yao. Wanaendesha falme zao, hawaendeshi ufalme wa Yesu. Wao wanapanda, ufalme wa Yesu unashuka chini. Lakini iko siku Yesu atatokea, hata kuja kutawala, atakuja kuhukumu. Tulisoma hivyo katika Luka 19 juu ya habari ya yule kabaila waliomkataa asiwatawale. Alipokuja alisema wote walionikataa waje wachinjwe. Sio tena anakuja kutawala, hapana, ni hukumu. Mungu atusaidie sana. Tutaendelea safari ijayo tena. Mungu atatupa nafasi ya kuelezea kipengele kingine kinachohusiana na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu umedhoofika, ufalme wa Mungu umepotoshwa, ufalme wa Mungu hauhubiriwi, ufalme wa Mungu hauhubiriwi ipasavyo, ufalme wa Mungu umeshushwa hadhi na watumishi. Tukitoa mapepo, tukihubiri Injili, watu wakiokoka, tukitangaza mamlaka ya Yesu Kristo, ufalme wa Mungu upo. Na tutaendelea kuomba ufalme wa Mungu uonekane zaidi. Mungu akubariki ndugu yangu, wewe uliyenisikiliza leo. Naamini katika somo hili umepata kitu. Yako mambo mengi tutaendelea kuzungumza. Mungu akubariki sana. Kama wewe umeitwa kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kama mfalme, kama mtumishi aliyekuwa Mungu amekuajiri kwa ajili ya kutangaza sifa zake, sera za Mungu. Sisi ni watangazaji wa sera za Mungu katika jina la Yesu. Ninakukaribisha tena katika chuo chetu cha KTBC. Tunaendelea na masomo katika mtandao. Nakukaribisha. Ninaendelea kukuambia tena tunavyo vitabu. Moja ya vitabu ambavyo vipo katika ofisi yetu ni hiki kinachohusu ufalme. Ni hiki kinachohusu ufalme. Mambo machache na yadokoa hapa na pale kutoka katika kitabu hicho. Nimekiandika kwa kirefu kuhusu ufalme. Kijipatie kwa bei ya shilingi 15,000. Mungu akubariki. Jina langu naitwa Dr. Zefania Mwalusambo. Namba yangu ya simu ni 0754 04 15 99. Namba nyingine ya mratibu wetu ni 0769 00 73 28, na namba ya katibu wetu, sekretari wetu ni 06 77 88 01 99. Tunakukaribisha katika jina la Bwana. Ubarikiwe sana. Amen.